Naomba nitoe msisitizo kwenye maeneo makubwa mawili au matatu. Eneo la kwanza ni kuhusu soko zuri lililopo kwa bidhaa za mazao. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuhakikishe tunauza mazao tuliyonayo ya ziada na tubakishe chakula kinachotutosheleza mahitaji hadi msimu ujao, kwani tukiuza chakula chote tunaweza kuja kukinunua kwa bei ya juu zaidi tofauti na tunavyouza leo. Aidha, niwaombe wafanyabiashara wetu na wasambazaji wetu wa mazao haya au nafaka hizi mbalimbali, twende tukanunue nafaka hizi kule kwenye maeneo zinakopatikana kwa wingi, na tuendelee kusambaza na kufikisha kwenye maeneo ambayo yana uhitaji wa nafaka hii. Hatua hizi zitasaidia sana wananchi wetu kupata fursa ya kununua chakula mapema na kwa bei nafuu ukilinganisha na miezi michache ijayo, ambapo tunaona kwa kufunguka mipaka ya nchi yetu ni fursa nzuri, lakini tunaweza kujikuta pia tunaingia kwenye changamoto. Jambo la pili, ndugu zangu waandishi wa habari, naomba tusaidiane sana. Kumeibuka makampuni ya mawakala ambao wanatoa matangazo ya kuandaa safari za kibiashara nje ya nchi na kuwalaghai wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kutoa fedha zao kama sehemu ya gharama za kujisajili ili waweze kushiriki katika ziara hizo. Hao watu kwa asilimia kubwa ni matapeli kama hawana kibali kutoka taasisi yetu ya maendeleo ya biashara Tanzania TanTrade. Wengi wa Tanzania wameingia kwenye tatizo na mawatapeli hawa kwa sababu kwanza wanatoa akaunti zao binafsi kupitia mabenki au pesa mtume kwenye simu zao binafsi. Sisi kama serikali na hasa wizara tuliopewa dhamana ya kushughulika na kuwawezesha Watanzania kwenye misafara hii ya kibiashara, tuwaombe sana wafanyabiashara wote na wenye viwanda nchini, tunapoyaona matangazo haya, kabla ya kufanya chochote, ni vema ukajiridhisha kwa kupata taarifa sahihi. Wapo wachache ambao wanatupigia simu, lakini wengine wanapiga simu wakiwa wameshachelewa. Sasa niwaombe sana, ukishaona hayo matangazo, asilimia kubwa kama nilivyosema ni matapeli. Naomba mjiridhishe kupitia TanTrade, mjiridhishe kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara. Sisi tutakuthibitishia kampuni hiyo ni halali, kampuni hiyo ina kibali cha kufanya kazi inayofanya, ili usiibiwe. Sisi tunaendelea kushughulika nao kwa mujibu wa sheria. Tumeshaanza kuwachukulia hatua wale ambao tayari tumeshawakamata, sheria itachukua mkondo wake. Lakini wakati tunaendelea na jitihada za kisheria, ni muhimu sana Watanzania mkalitambua hilo. Matapeli ni wengi, watakula pesa yako na hiyo safari hutokwenda. Yupo mmoja naona anazunguka sasa na dola 550, anakuambia atakupeleka Israeli, atakupeleka Uturuki, atakupeleka China, kwa dola 550. Huyo ni tapeli. Muogope, usiingie huko, usiliwe fedha zako. Jiridhishe kwanza kabla hujaendelea. Ndugu waandishi wa habari, napenda pia kuendelea kutoa rai kwa wazalishaji wetu wa bidhaa mbalimbali kuanzia mazao ya kilimo pamoja na bidhaa za viwandani, kuendelea kuongeza jitihada za uzalishaji wa mazao na bidhaa hizi, lakini tukizingatia kiwango kinachohitajika sokoni, standard. Tuzalishe kwa standardi za soko tunalotamani kupeleka bidhaa zetu ili tuweze kuyafikia masoko haya ambayo mifumo imefunguka, nchi yetu mipaka imefunguliwa kwa jitihada kubwa za Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na tunufaike kwayo kupitia fursa hizi. Ni sisi wa Tanzania wala sio watu wengine ambao wataweza kulijenga taifa hili. Tulijenge kwa mienendo miema, mienendo ya uadilifu, Hasa kwenye biashara zetu. Na mwisho kabisa nitoe pia tahadhari kwa mataifa mengine na wafanyabiashara wao. Tunazo kesi kadhaa pia ambapo wanatapeliwa kupitia majina ya kampuni za nchini kwetu. Tunayo taasisi yetu ya BRELA. Kabla hujafanya muamala wowote wa kibiashara, jiridhishe na kampuni hiyo ni ya kibiashara kweli, ina usajili kweli unaojulikana wa kibiashara, ili tuendelee kulinda hadhi ya taifa letu, lakini tulinde masoko haya yanayotafutwa kwa jitihada kubwa na kwa gharama kubwa na serikali yetu ya awamu ya sita.